Kwanza nilipopata taarifa za yeye alipoapishwa, nafikiri siku aliyoapishwa au siku moja au mbili baada ya kuapishwa, nilimpigia simu. Kuna mtu alinipigia, alinitumia namba yake ya simu, namba ya msaidizi wake, alikuwa anaitwa Selemani somebody. Sasa hivi ni katibu mkuu mahali, Selemani nani sijui. Akaniambia, bwana, mpigie huyu bwana ni msaidizi wa rais, atakupa nani uongee na rais. Kwa nilimpigia mara moja kabisa. Na nikazungumza na huyo alikuwa msaidizi wake, akaniambia, Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi sana sasa hivi. Wakati huo Magufuli alikuwa hajazikwa, kwa hiyo kulikuwa na ukweli, kulikuwa na mambo mengi sana. Akaniambia rais atakapopata nafasi atakutafuta. Kwa hiyo reaction yangu ya kwanza ilikuwa ni kumtafuta nizungumze naye, kwa sababu kama nilivyosema, yeye ni mtu pekee wa CCM, kiongozi wa serikali, aliyekuja Nairobi kuja kuniona. Kwa hiyo nilipata matumaini kwamba angalau kuna mtu ambaye unaweza ukazungumza naye. Na baada ya hapo tulimwandikia barua, nilimwandikia barua mimi mwenyewe, na baadaye mwenyekiti akamwandikia barua, kwa sababu nimefanya naye kazi miaka 5 bungeni, lakini kikubwa zaidi katika hali yangu ni mtu pekee aliyediriki kuja kuniona hospitali wa serikali.
Sawa sawa.
Haikuwa rahisi, ndio maana wengine hawakuja, kwa sababu watu walichimbwa biti. Wananiambia baadaye, waliambiwa taona atakaenda Nairobi. Kuna watu fulani walienda kumuona Lema gerezani, walishughulikiwa, wabunge wakakumbushwa hiyo habari, hakuna aliyekuja.
Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Lissu, swali langu la msingi hasa lilikuwa ni hili lifuatalo, kwamba ule ukaribu pengine na dhana ya upendo ambao ulikuwa nayo binafsi na mpaka ukasema kwamba ulimtafuta kumpigia pengine kumpongeza baada ya kuteuliwa kuchukua nafasi ile, na mazingira ya kuingia na kutoka hayo kidogo tuache, lakini kumekuwa kuna maridhiano ambayo yanafanyika, na kwa nature ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama ulivyomuelezea kwamba wewe ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kumekuwa kuna mchakato huo wa maridhiano Chama cha Mapinduzi lakini na serikali kwa ujumla wake, na imani umekuwa ukifuatilia,
Sio, nimekuwa nafuatilia, nimekuwa na shiriki pamoja na kukaa mbali.
unashiriki. Vipi unaweza ukatupa picha halisi ya namna ambavyo una feel kwamba maridhiano haya ambayo yanafikiwa au ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi, ambao Watanzania tunayashuhudia, Chadema pamoja na vyama vingine, lakini pia tukizungumzia zaidi Chadema, unaona kuna mwanga mbele kisiasa, demokrasia na atmosphere kwa ujumla?
Kuna mwanga, kuna mwanga mbele, ila bado kuna kazi kubwa ajabu inayohitajika kufanyika. Kuna mwanga kwa sababu angalau tunazungumza. Na Magufuli ilikuwa vita ya kuuana kama hivi, lakini chini ya Samia tunazungumza. Amesema njoni tuzungumze, amesema leteni hoja zenu, leteni hoja zenu zote. Tumempelekea hoja zetu zote, tumepeleka yale ambayo tunafikiri ni muhimu kufanya, na yote yanazungumzika. Hajatuambia kuna jambo ambalo hamwezi kuligusa. Hakuna nini wazungu wanaita sacred cows. Hakuna ng'ombe watakatifu hapa ambao hawagusiki. Leteni hoja zenu, tumepeleka hoja zetu, tunaendelea na mazungumzo. The fact kwamba kuna mazungumzo ya haya maswala ambayo yalikuwa hayazungumziki kwa sababu tulikuwa tunawindwa tuuawe, Leo tunazungumza, hiyo inatoa mwanga, sawa sawa, lakini kazi inayohitajika kufanyika bado ni kubwa ajabu. Na hii kazi haiwezi ikafanywa na watu wawili tu, haiwezi ikafanywa na vyama viwili tu. Kutengeneza katiba ya nchi huhitaji maridhiano ya viongozi wawili au vyama viwili. Unahitaji maridhiano ya kitaifa, na maridhiano ya kitaifa yanahitaji utaratibu tofauti kabisa na huu wa vikao vya viongozi wawili au vya timu mbili za vyama viwili. Kazi ya kutengeneza katiba ni ngumu sana. Kuna watu wengi ambao wamefaidika sana na katiba iliyopo na mfumo uliopo, na wako kwenye nafasi kubwa kubwa sana, wana nguvu, hawataki kufanyike mabadiliko yoyote. Kuna mamilioni ya watu naamini wanataka mabadiliko, hawana nguvu za kiserikali, lakini nguvu ya mamilioni ni nguvu ya Mungu, wanasema. Sasa tunahitaji kuingiza hii nguvu ya watu wanaotaka mabadiliko kwenye huu mjadala, kwenye haya maridhiano. Namna pekee ya kuhakikisha yanapatikana ni kuyafanya yawe ya umma. Mazungumzo yanaweza yakaendelea bila shaka, na yanaendelea, lakini tusiwe watazamaji. Tulioko nje tukiwa watazamaji, imekula kwetu. Tukiwa washiriki kwa namna mbalimbali, watasikia hilo joto la nje la mamilioni ya watu. Watajua kwamba inabidi wasikilize hiki kilio cha mamilioni ya watu. Kwa hiyo kazi iliyopo ni kubwa ya kuhakikisha kwamba mjadala unapanuliwa ili kuingiza umma wa Tanzania katika makundi yao mbalimbali, katika imani zao mbalimbali, katika vyama vyao mbalimbali, kushiriki kwenye kutengeneza utaratibu mpya wa kujitawala. Katiba ni utaratibu wa kujitawala. Haiwezi ikawa ya watu wawili, haiwezi ikawa ya vyama viwili. Kwa kazi iliyopo kubwa sana, tusiwaachie peke yao, tuwaunge mkono, sio kwa kupiga makofi, sio kwa kuwa machawa. Sijui mtu anapataje faraja kuitwa chawa. Mimi labda sielewi, labda nimekaa nje sana, nimepitwa na mengi. Tusiwe machawa, tuwe washiriki. Tuwaambie viongozi wetu hawa, tunaunga mkono kitu mnachokifanya, tunataka mkifanye hivi na hivi na hivi na hivi kwa nguvu kabisa. Tusipofanya hivyo hayatapatikana.